Sikukuu njema. Bwana asifiwe. Na sasa nataka tuangalie title ya ujumbe wa leo nimeipatia The Birth That Brought Hope to the World. Bwana asifiwe. Ama tumaini lililoletwa na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. The best thing about Jesus Christ, ukijaribu kutafuta mpaka mahali alizaliwa, vile alizaliwa, everything that concerns Jesus brings hope to the world. Bwana asifiwe. Nilikwambia in the Old Testament, Mungu alikuwa amepatia watu nafasi wamtafute na sadaka zao, wamtafute na njia zote, lakini ikaonekana hakuna siku mwanadamu atatimia kumfikia Bwana. And in the New Testament tunaona Mungu akibadilisha, anasema sasa ni mimi nitajitolea sadaka ndio mwanadamu aweze kunikaribia. Bwana asifiwe. Na wakati tunaangalia the birth of Jesus, it is the start of God starting to bring man karibu na yeye. Bwana asifiwe. Na kuna mambo mingi ambayo nataka tuangalie ambayo huwa inatupatia hope wakati tunasoma neno la Bwana, sababu Yesu alihakikisha kila mtu anatoshea katika yeye. Bwana asifiwe. Hakuna mtu alikuwa mzuri sana asihitaji Yesu kuokoka. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu alikuwa amefanya maovu sana ambaye hangetoshea kwa wokovu ambao umeletwa na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wacha tusome katika kitabu cha Luke chapter 2. Luke chapter 2. Nitasoma, wacha tuanzie verse 6. And while they were there, the time came for the baby to be born. She gave birth to her first child, a son. She wrapped him snugly in the strips of the clothes and laid him in a manger because there was no lodging available for them. Bwana asifiwe. Mimi nikisoma hiyo mstari inanibariki sana na inanipatia tumaini. Bwana asifiwe. Just imagine mtu ambaye ametumwa na president kwa faction alete message tuseme ya kijiji fulani ama ya location fulani, alafu huyo mtu si unajua yeye ndiye anafaa kupewa ile kiti mzuri sana, sababu yeye ndiye amebeba the main message ambayo inagojewa na hao watu. Bwana asifiwe. Lakini hapa tunaona ni kinyume. Bwana asifiwe. Imagine mtu ametumwa na president, ameleta message, amepata zile viti mzuri zimekaliwa, mahali pengine kulikuwa na nyasi kidogo, watu wamekaa wamejaa, yeye amekaa kwa mchanga, na ni yeye ameleta message ya president. Sitaonekana kama kuna kitu iko kasoro mahali. Bwana asifiwe. Lakini hapa tunaona mfalme aliyezaliwa akuje akuwe tumaini kwa dunia mzima. Bwana asifiwe. Yeye ndiye alikuwa amebeba the full package of God, what God had promised from the book of Genesis. Wakati Mungu anasema na mbegu ya mwanamke itakanyaga nyoka. Imagine from Genesis Mungu anaenda akitabiri kuhusu vile ataleta tumaini kwa dunia. Bwana asifiwe. Wakati Ibrahim anaenda kutoa mwanawe wa pekee, Mungu anatuonyesha vile atatoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya kukomboa wanadamu. Mungu anatumia manabii kutabiri, kama vile tuliona Isaia akitabiri na kutazaliwa mwana. Bwana asifiwe. Lakini siku hiyo ilipofika, huyu mtoto ambaye amebeba the full package of salvation alikosa mahali pa kuwekwa. Bwana asifiwe. Mahali tu ingepatikana kwa mtu mkubwa namna hii, Biblia inasema aliwekwa katika a trough ama manger ambayo ni wanyama walikuwa wanatumia.
Bwana asifiwe. Na hii inanipa tumaini ya kuwa unaweza kuwa wewe ndio umebeba tumaini la watu wenu. Inaweza kuwa wewe ndio unagojewa duniani. Inaweza kuwa wewe ndio uko na solution ya jamii yenu, ya kijiji chenu. Lakini vile ulizaliwa, watu wote walikudisgrade. Watu wote waliona kama wewe si wewe. Watu wote walidisqualify wewe. Vile ulisoma shuleni, kila mahali ulikuwa unakosa nafasi. Mpaka unasikia headmaster amesema ni vile tu tutamsqueeze mahali sababu your space is not there. It seems wakati Kristo alizaliwa hakukuwa na space yake. Lakini hiyo haikubadilisha kile Mungu alikuwa amepanga nayo. Na siku ya leo nimekuja kukuambia mpendwa, haijalishi kama unajiona kama ulizaliwa off cut, kama wewe ulizaliwa vile wengine hawakuzaliwa, kama wewe unaonekana kama wewe ni wa kufiksiwa mahali, you don't have space in your family, haupatikani space yako. Katika kijiji chenu hakuna space yako. Please, I'm telling you, do not lose focus. Before you are born, God knew you na akakuchagua ukuwe mtumishi wake. Wacha nikuambie mpendwa, wengine walilala kwa vitanda vizuri wakati Yesu anakosa mahali pa kuzaliwa, lakini that did not change. Bwana asifiwe. Haijalishi maisha yako imekuwa namna gani, haijalishi umeteseka namna gani, nimekuja kukuambia siku ya leo, hata mwana wa Mungu aliyebeba wokovu wa dunia yote, ambaye alikuwa angaliwe na dunia yote, alikosa even a space ya kuzaliwa. Only mahali kuna wanyama, hapo ndipo angetoshea, hapo ndipo angeona mahali pa kuzaliwa. Mpendwa, pengine umejidharau kwa muda mrefu, unaona mimi ni kama sikuwa nafaa kuzaliwa, lakini nimekuja kuambia mpendwa, you have a package ambayo inagojewa na wengine. Wewe uko na package, haijalishi unapitia nini, hata kama ni kwa ndoa yako, unaona mambo kama haifai, haiendi mzuri, lakini nimekuja kukuambia do not be defined by the place you are. Imagine Yesu angekuwa mkubwa hivi, anauliza mama yake, ati nilizaliwa wapi? Aseme basi mimi sifai kuwa hapa duniani. Yaani nilikosa tu mahali, hata kama ni kanyumba ya watu ya matope nizaliwe hapo, nilikosa mahali mpaka nizaliwe na wanakondoo na mbuzi, mahali wanakulia ndipo nawekwa. Hangetimiza purpose yake. Na wewe mpendwa, you have concentrated a lot na vile ulizaliwa na vile maisha yako yamekuwa. Wacha nikuambie mpendwa, vile tulizaliwa, vile maisha yetu yamekuwa does not define what God has deposited in us. In the mighty name of Jesus. Ingawaje Yesu alizaliwa hapo, hakukaa tu hapo akijihurumia, lakini aliinuka akajua, I came for the purpose of God. It does not matter where I was born, lakini kile cha maana sana ni kuwa nimeletwa duniani, nimepewa mwili na Baba, ndio mwili wangu uokoe dunia kwa kufa msalabani na kumwaga damu yangu. Mpendwa, waliolala vizuri hawakuokoa dunia, waliopata mahali pazuri pa kulala Yesu akakosa, hawakuwa na solution ya dunia. Mpendwa, unaweza jidharau, lakini you are the one dunia inagojea. Wewe ndiye jamii yako inagojea, wewe ndiye bwanako anagojea. Inawezekana akudharau, inawezekana akuone kama wewe ni bure. Yesu alizaliwa namna hiyo tu, lakini akasema my environment will not define me. I have come to tell you, my brother, do not be defined by your environment.
Kuna watu walisikia kuna katoto kamezaliwa katika holini la ng'ombe, wakasema we don't have time for such a person. Mtu ambaye mamake hawezi jipanga aweze kuzalia mtoto wake mahali pazuri, hatuna wakati kama huo. Though they spoke that way that time, they came a time ambaye Yesu aliinuliwa na ikasemekana huyu aliyezaliwa holini la ng'ombe, huyu ndiye mtaita muokoke, huyu ndiye akona jina la pekee. Nimekuja kukuambia mpendwa, sijui ulipozaliwa watu waliongea namna gani, lakini nimekuja kukuambia you have a package that can solve their problem. You have a package that can give hope to them. Usikubali kuenenda na vile walivyoongea, usikubali kutembea na vile walikudescribe. Yesu akajua nimeletwa hapa na Baba, na nikikaa kwa mapenzi ya Baba, nitamfurahisha Baba. Wacha nikuambie mpendwa, tuliletwa hapa na Baba yetu wa mbinguni ndio tutimize mapenzi yake. Hatuna wakati wa kujali watu wanasema nini kutuhusu, lakini tuko na wakati wa kuconcentrate na the major calling of our God in the mighty name of Jesus. Na kuombea katika jina la Yesu. Unapoangalia vile Yesu alizaliwa, kule kujidharau, umejidharau kwa muda mrefu, kuondoke kwa maisha yako. Kule umejiona hufai, kule umejiona hauko qualified, kuondoke kwa akili zako, kuondoke kwa mawazo yako. Na kutoka siku ya leo, arise and shine, for your glory has come. Inuka useme, God brought me here for a purpose. Wanadamu hawajui nililetwa kwa nini, lakini Bwana alinileta hapa kwa makusudi mema. Imagine Yesu alikuwa na brothers wengine na hawakuzaliwa na condition aliyozaliwa nayo. Hata wakati Yesu anakuwa, wanamwambia siuende ujionyeshe kimadharau madharau, sababu anajua alizaliwa holini mwa ng'ombe, wao walizaliwa vizuri, lakini Yesu was focused. Alikuwa analeta ujumbe wa Bwana. Hata alikuwa anaongea anasema, maneno mnayonisikia nikiongea sio yangu, ni ya Baba. Wacha nikwambie mpendwa, unaweza amua hata tunapovuka mwaka useme nimekaa kwa hema za kujidharau kwa muda mrefu, lakini saa hii nataka niinuke niingie nafasi yangu. Mpendwa, hata ukiangalia vile Yesu alizaliwa, twende katika kitabu cha Matthew chapter 1. Kuzaliwa kwa Yesu kulihakikisha hakuna mtu hata mmoja ameweza kuachwa. Biblia inasema chapter 1 from verse 1, this is the record of the ancestors of Jesus the Messiah, the descendant of David and of Abraham. Abraham was the father of Isaac, and Isaac the father of Jacob, and Jacob the father of Judah and his brothers. Judah was the father of Perez and Zerah, whose mother was Tamar. Yani nilikuwa naangalia ile karai Yesu alizaliwa. Mungu hakwenda akichagua watu wale wazuri ndio walete Yesu duniani. Hapana. Hao watu wote ukiwasoma, wengine wamejaa kasoro. Kama huyo tunaambiwa Perez ambaye amezaliwa na Tama. Tama alikuwa ni mtoto, ameolewa na kijana wa Juda, na yule alikuwa amemuoa akakufa, akapewa brother yake ndio ampatie uzazi. Lakini brother yake akajua mimi siwezi peana uzazi, amekataliwa. Na Jacob akamwambia, sasa wewe rudi Juda akamwambia rudi kwenu, Wakati huyu mtoto mdogo atakuwa mkubwa, nitakuleta muoane. Lakini Biblia inasema Jacob alimwambia hivyo sababu aliogopa huyo kijana yake pia mdogo asikufe. Yaani amemkataa namna hiyo. Mtu wa kukataliwa ndio Yesu anapitia hiyo lineage yake. Mpendwa, Biblia inasema wakati huyo msichana alirealize ya kuwa kijana huyo amekuwa mkubwa na hakuna plani ya kumuoa, Biblia inasema akatoa mavazi ya kumourn ya mjane, akatoa, akaweka mavazi ya kahaba na akamgojea baba yake. Biblia inasema akalala na baba yake na ndiposa akazaa hawa mapacha. Just imagine, hiyo ndio lineage Yesu anapitishwa. Bwana asifiwe. Na hiyo inanielezea hata yule amefanya makosa namna gani, wakati Mungu alikuwa na panga vile Yesu atakuja, Mungu alipanga kampango ndio kila mtu atoshee hapo. Ukisoma kwa hiyo lineage, wengine walikuwa makuhani, walikuwa hapo. Wengine walikuwa wafalme wazuri, walikuwa hapo. Wengine walikuwa wafalme wabaya kabisa, lakini Mungu akapitisha hapo ndio kila mtu asijione mbaya ati hawezi fikiwa na wokovu, na mwingine asione ati ni mzuri hahitaji Yesu. We all need Jesus. Bwana asifiwe. Na wewe pengine uko hapo, shetani anakuhubiria vile jamii yenu imefanya mabaya, vile imefanya maovu, hata unaona kama huwezi karibia wokovu wa Bwana. Nimekuja nikuambie mpendwa, even the lineage of Jesus, kulikuwa na watu waovu, na hao ndio Mungu alitumia ndio ifike mahali Yesu atazaliwa. Mpendwa, siku ya leo, you are not beyond the reach of God. You are not so good that you don't require God. You are not so bad that you cannot be reached by God. Kuna mmoja alinistua hapo. Hapo chini utapata mtu anaitwa Manase, pia ako kwa hiyo line. Wacha tusome katika kitabu cha Chronicles tuone huyo Manase ametajwa hapo alikuwa namna gani. Bwana asifiwe. Unajua watu wakiambiwa Mwokozi anataka kuzaliwa, waambiwe na Mungu tuchagulieni jamii yenye mzuri. Utasikia mpaka wale wazee wa tradition wakipeana ile jamii inafaa azaliwe, ile inaonekana hakuna makosa, yeye ako straight. Lakini Mungu alipopanga mpango wake, yeye alichanganya wote. Wengine walikuwa wazuri, wengine walikuwa wabaya. Kwa hivyo Mungu wetu ni wa wale wazuri na wale wabaya. Provided all of them shall recognize, huyu ndiye tumepewa akuwe mwokozi wa dunia. Mpendwa, you can make wonders in this earth. You can make wonders ile watu hawajaifikiria. Bwana asifiwe. Twende katika kitabu cha Chronicles, Second Chronicles chapter 2, Second Chronicles chapter 33 verse 6. Usikie Manase alikuwa nani. Na ako tu hapo anapangiwa kwa mpango wa kuleta Yesu duniani. Bwana asifiwe. Verse 6 inasema hivi, Manasseh also sacrificed his own sons in fire in the valley of Ben Hinnom. He practiced sorcery, divination, and witchcraft. He consulted mediums and physics. He did much evil in the Lord's sight, arousing his anger. Bwana asifiwe. Sasa hapa ndipo Mungu anastua mtu. Imagine wakati Mungu anatafuta njia ya mtoto wake kuzaliwa, anapitia kwa mtu kama na Manase. Na Biblia inasema Manase alitoa mpaka watoto wake kama sadaka. Ingekuwa ni siku ya leo tungesema he was a real devil worshiper. Bwana asifiwe. Biblia inasema alitoa watoto wake kama sadaka. Alifanya uchawi. Lakini kwa hiyo lineage hakuwa amepita kiwango ambayo Yesu anaweza okoa. Nimekuja kukuambia, as we remember the birth of Christ, it gives us hope ya kuwa hakuna mtu amefanya makosa mengi sana hawezi fikiwa na damu ya Yesu. Mungu alihakikisha wale wabaya kabisa wameparticipate kuleta Yesu duniani. Ndio wokovu wa Yesu ubebe kila mtu aliyefanya maovu mengi na aliyejiona mzuri. Hapo ukisoma utapata makuhani wazuri walikuwa kwa hiyo lineage, wafalme wazuri walikuwa kwa hiyo lineage, lakini Mungu kwa hekima yake mwenyewe akahakikisha hakuna mtu ameachwa nje. Bwana asifiwe. Wacha tusome hiyo verse ingine, verse 7, usikie mambo yote alifanya. Manasseh even took a carved idol he had made and set it up in the Lord's temple, in the very place where God had told David and his son Solomon, "My name will be honored forever in this temple in Jerusalem." Imagine mahali Mungu amenena mwenyewe akasema nitaweka jina langu hapo. Biblia inasema Manase akaenda akatengeneza sanamu akapeleka pale. He did all the evil, lakini Mungu akamuinclude kwa njia ya kumleta Yesu, because the Savior could also save such a person. Bwana ni Bwana asifiwe. Wacha nikuambie mpendwa, tunalo tumaini ya kuwa Kristo aliyezaliwa ako na uweza wa kuokoa hata yule amefanya maovu beyond human imagination. When he comes to the blood of Christ, anasafishwa na anakubalika mbele za Bwana. Sijui ni magapi ulifanya mpendwa. Wengine wameokoka, lakini shetani bado anawakumbusha maovu mliofanya. Nimekuja kukuambia huyu Kristo anaweza okoa. Hakuna dhambi ambayo iko beyond the washing of the blood of Jesus. Mpendwa, kuzaliwa kwa Yesu ni tumaini kuu. Kwa hii listi ya vile Yesu alizaliwa, kulikuwa mpaka na mama anaitwa Rahab ambaye alikuwa ni kahaba wa Yeriko. Yaani Mungu aliacha wamama wazuri Israel, akaenda kwa mama ambaye hata hakuwa Mwisraeli na akapitisha Yesu pale. Mpendwa, you can still carry Jesus in our generation. It doesn't matter what you have done. You can change your life and say, walinijua kwa hii njia, waliniona kama siwezi okolewa, waliniona kama mimi siwezi faa, walisema kwa society nimekataliwa, lakini through the word of God I have seen men that did beyond my sins. I am still qualified through the blood of Jesus to carry Jesus in my generation. Mpendwa, usikubali injili za shetani za kukuambia wewe you are rejected. I have come to tell you, you are not rejected. You qualify to carry the name of Jesus in your generation. For those that Christ has made free, they are free indeed. Huyu ndiye Mungu ambaye tunatumikia, Mungu ambaye purpose yake inaweza bebwa mpaka na mtu muovu ambadilishe. Mpendwa, Mungu, kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kunaonyesha hakuna beyond change. Bwana asifiwe. That is the hope that Christ brought.
Ndio Biblia inasema whoever shall call on the name of Jesus shall be saved. Bwana asifiwe. Whoever, hata Manase ambaye alifanya maovu ya kila aina, siku ya leo tuko na wao Mamanase wamefanya maovu mengi, hata wakianza kutuelezea tutafunga masikio kwa vile maovu yao ni mengi, lakini damu ya Yesu is not incapable of saving such kind of men. Damu ya Yesu inaweza badilisha mtu, inaweza mpatia new chapter. This is what Christ brought alipokuja hapa duniani. Hata kama alikosa mahali pa kuzaliwa, he was carrying the package to save even the worst person on earth, the worst witch on earth, mtu ambaye ametoa mpaka watoto wao katika sadaka na Mungu amekataa. When they come to Christ, yule alikosa mahali pa kuzaliwa, he was carrying this purpose. He was saying, I'm carrying the reconciliation. I'm bringing the people back to God. No matter how beyond they had gone, ninawaleta, ninawaleta. Biblia inasema, na nitawatoa katika nchi ya mbali na nitawaleta katika nchi yenu. Mpendwa, haijalishi umbali ulioenda, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kunatupatia tumaini. Ijapokuwa tumeenda mbali, amezaliwa mwana wa kutuleta karibu na Mungu wetu katika jina la Yesu. I don't know, my brother, my sister, how worse you have been, how beyond you have gone. Wanadamu wanaweza kuona kama wewe hauwezi kuwa reached uokoke, lakini wacha nikwambie, huyu Yesu ana uweza wa kukufanya kiumbe kipya. Bwana asifiwe. The best thing, nilikuwa nasoma kuhusu Manase. Kuna mahali alifika, Biblia inasema akamlilia Bwana na Bwana akamsikikia. Bwana hakumkumbusha maovu mingi aliyofanya. Alipomuita Bwana, Bwana alimsikia. Na wacha nikwambie, Kristo alikuja hapa duniani na akafa msalabani na akasema, yoyote akayelitia jina la Bwana ataokolewa. Mpendwa, wokovu wako unauhitaji wapi? Unauhitaji kwa jamii yako, liitie jina la Bwana. Unalihitaji kwa biashara yako, liitie jina la Bwana, sababu neno la Bwana linasema atakayeliitia jina la Bwana ataweza kuokolewa. Bwana asifiwe. Imagine Daudi alikuwa amezaa watoto wengine vizuri vizuri, lakini Mungu alibypass akaenda kwa mtoto ambaye babake ilibidi auwe. Yani Daniel, yani David alilala na mwanamke wa wenyewe akaua huyo mzee. Then when God is choosing njia ya kupitishia Yesu, anaacha wale watoto dunia ingesema wamezaliwa vizuri. Huyu ambaye hata baba yake aliuawa, wa mke wa mwenyewe, Mungu akapitia hapo. Mpendwa, this is the Lord that we serve. The rejected of the world, he includes them in his calculation. Mpendwa, sijui umekuwa rejected namna gani, sijui umekataliwa wapi na wapi, lakini kwa hesabu ya Bwana hajakusahau. Neno la Bwana linasema, I know the plans that I have for you. Bwana asifiwe. Kuna mpango Bwana ako nao kwa ajili ya maisha yako. Watu walipoona Manase amefanya maovu, ametoa watoto wake kama sadaka, ameinua sanamu akaiwepeleka kwa jina la Bwana, waliona huyu ni beyond repair, lakini Mungu alikuwa na mpango, akasema mtoto chiona mwovu namna gani asikose nafasi katika jina la Yesu. Ni uovu gani huo?
Unaweza kuona kama umefanya. The blood of Jesus is there to make you clean. Neno la Bwana linasema kwa kitabu cha Ibrania, na Bwana akamtengenezea mwili. Huyu Mungu akatengeneza mwili, akapatia Kristo, ndio huo mwili ukuje utolewe kama sadaka tuweze kuokolewa. Hii season tuna celebrate kuzaliwa kwa mwili ambao Yesu alitengenezewa na Bwana, ndio ubebe mauti yetu, ndio ubebe kifo chetu, ndio ibebe unyonge wetu. Kupitia kwa Kristo tumekuwa kiumbe kipya. Ha, mpendwa, is a new hope. Ni kweli tulipitia maovu, tulizaliwa na njia hazifai, lakini siku ya leo tumekutana na Kristo, ametufanya kiumbe kipya. Sisi tuliokataliwa na society, ametufanya his messengers, ameweka neno lake ndani yetu. Sisi tuliokataliwa na dunia, tukaonekana waovu, tukahesabiwa tumezaliwa isivyo, sisi ndio alichagua, akaweka ujumbe wake ndani yetu. Mpendwa, God is looking for you. You who have been rejected by the world, God is looking for you. You are the best vessel for God in the mighty name of Jesus. For his glory, you may have gone beyond what man has put a limit, but you have not gone beyond the salvation that Christ giveth in the name of Jesus. Hauko beyond ya wokovu wa Bwana. Mpendwa, tunapofunga mwaka, funga njia za kujidharau, funga maisha ya kujidharau. Let your mind be renewed so that you may know the will of God. Si useme kwa maisha yangu naingia mwaka mpya na ninaingia nikiwa kiumbe kipya, sitafutwa na situation nyuma. Stori za vile nilizaliwa na nikalelewa hazitanifuta tena chini. Ninaingia kama Kristo nitimize mapenzi ile Bwana ameweka kwa maisha yangu. Ni kweli jamii yetu inaweza kuwa imekosea, lakini wacha nikwambie, ninaingia kwa mapenzi ya Bwana, ninaingia kwa mapenzi ya Bwana, because those who are in Christ, they have been made new and there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Maisha ya kujihukumu, maisha ya kujitesa, mpendwa, amka, ingia mwaka mpya ukiwa kiumbe kipya, sababu Kristo alizaliwa aokoe waliokuwa wanajiona wazuri na waliokuwa wanajiona waovu kabisa. We all fit into the salvation of Christ. We all fit in the salvation of Christ. Hakuna mtu anaweza niambia, "Pastor, we hujui, mimi nimekosea, niko beyond." Kutoka siku ya leo elewa, you are not beyond. Siku ile uko free. Enda usome hiyo kitabu, uanalyze mtu mmoja mmoja, hao wametajwa ati ndio ancestors wa Yesu. Hakuna walikuwa kamili, lakini Mungu aliwachagua wawe ndio wazazi wa Kristo Yesu. Ndio wakati Yesu anazaliwa, wazuri na wabaya wote watoshee kwa wokovu wake. Imagine Yesu angetafuta, Mungu angetafuta a clean way. Hata Yesu wakati anazaliwa, watu wengi wangesema hapana, sisi sio wa hiyo class, lakini alihakikisha hakuna mtu ataangalia mahali Yesu ametoka akose kutoshea. Bwana asifiwe. Ingekuwa ni njia ya mwanadamu, wangetafuta kwa njia yake, wakuje waseme, "Manase, umefanya hii maovu yote, ondoka. Wewe Rahab, kwanza hujazaliwa Israeli. Second, wewe ni kahaba, ondoka. Wewe Tama, umelala na baba yako, ondoka." Na sasa wakati wanazaliwa, wote ambao wamepitia maovu ya aina hiyo wangekuwa wanaona hawatoshei, lakini Mungu kwa hekima yake Hata wale walikuwa wamekataliwa, wale waovu kabisa, akawatumia kwa mpango wake. Mpendwa, mimi najua sikuwa mkamilifu, nilikuwa mwovu kabisa, lakini nashukuru Bwana, nilikutana na Kristo akanibadilishia maisha yangu. Wakati wanadamu wanabaki wakisema alifanya, Mungu akaniambia, "You are my messenger, you carry my message of hope. Enda uambie wengine waliokuwa wamefanya maovu kama wewe, there is still hope, there is blood that was shed that can give them a new life." Mpendwa, sikuhubirii sababu jamii yetu imekamilika, sikuhubirii sababu nimelelewa kanisani, nilikuwa mwovu pia, lakini Kristo hajaji kama wanadamu. Mahali wanadamu walikuwa wamenikataa, nilipokubali kazi ya msalaba, maisha yangu ikabadilika. I am now a messenger of this gospel of Christ Jesus. Mpendwa, you are not beyond the reach of God. You have not done so evil that God cannot be glorified in your life. You just need to surrender to the cross of Jesus. And when you surrender to the cross of Jesus, you will be made a new creature and you carry the message of hope. Na utakuwa ukiambia watu, maneno ninayoyanena siyo yangu, lakini ni ya yule aliyeniokoa. Mpendwa, mimi singekuwa na maneno ya kuambia watu, lakini Kristo akaniambia, ninajua unaaibika kusimama mpaka mbele ya watu, lakini sababu ni mimi nimekuokoa, hutapeleka ujumbe wako, peleka ujumbe wangu. Vile nimekufanyia ninaweza fanyia mwingine. Mpendwa, Kristo anaweza kukufanyia, anaweza kukufungulia ukurasa mpya. Wale walikuwa wamekumark as reject waanze kupokea hope from you in the mighty name of Jesus. Nataka tusimame mbele za Bwana, tumwambie Bwana asante kwa kuleta Kristo atuokoe. Ni asante Bwana sababu Kristo ni tumaini letu. Ni asante Bwana sababu kuzaliwa kwa Kristo kunatupatia tumaini ya kuwa we can still serve you, we can still be made to qualify by your sacrifice on the cross in the mighty name of Jesus. Oh Lord, we honor you. And na Yesu Kristo.